Huyu mwanamke alikuwa ananiletea balaa tupu. Hebu angalia leo nilivyoamka. Yaani nimeamka kwa furaha zote, najisikia amani, najisikia furaha kama nini. Mwanamke mikosi tu, kwenye kazi nakataliwa, washikaji wenyewe wananikimbia, yaani wananiona kama vile kitu fulani hivi. Yaani nikisogea karibu nao wanajua tu mimi na wapiga kizinga. Nikipiga simu yangu hawapokei. Huyu mwanamke huyu kaniletea gundu kweli. Watu wanavyosema kwamba sio kila mwanamke mwenye nyota yake, ndivyo ilivyo. Mwanamke gundu kama nini yani, bora hata nilivyokuwa na Aisha. Wala ana jamani, kwani hujaondoka? Si nilikuondoa? Nilikwambia uende nyumbani kwenu, kwani hapo unatoa nini jamani? Eti we mwanamke nini jamani, unataka mimi nipelekwe gerezani kwa kuua?
Kwa kweli Selemani, mimi siwezi kuondoka. Unajua ni kwa kiasi gani Selemani mimi nakupenda. Sele jamani, nionee huruma mwenzio.
We dem, vipi unanipenda mimi mzazi wako? Unaenda wazimu nini? Sikiliza nikwambie we demu, usije ukanitafutia balaa mimi bure. Mimi sikutaki hawa, nishakwambia. Mimi mpenzi wangu Aisha. Aisha ndo alikuwa ananyota kila kitu, yani nikienda maskani kila mtu ananiona mimi kama doni. Lakini tokea nimekuwa na wewe, yani we mikosi tu. Naingilia huku natokea huku, mikosi imeniandama. Nishakwambia bwana, we jikatae, ondoka zako. Mi sikutaki wala nini. Na kama kuna mshikaji yoyote ambaye anakupenda, we nenda naye, mie sikutaki.
Kwa nini unanifanyia hivyo Selemani? Sele, hebu niangalie mimi jamani. Eh? Ni mwanamke ambaye najitambua. Nimekupigania Sele. Nimejaribu kutafuta na tukaweza kupata hata hichi chumba. Mbona wakati ukiwa na huyo mwanamke wako Aisha hukuwa na chochote Sele?
Ishia hapo hapo mkuchuro maini wewe. Sikuwa na chochote, ulikuwa unanijua wewe. Ungekuta ndevu zimemea namna hii mpaka wewe mwenyewe ukaingia line. Sikiliza nikwambie hawa, mimi nimeshakwambia kwamba sikutaki. Toka bwana, mlango ule unauona. Ama unataka nini wewe? Unataka mpaka utoe roho yangu jamani? Nimeshakwambia mimi sikutaki. Ni jambo gani ambalo ukieleweshwa utaelewa wewe? Sikiliza nikwambie, kama ni chumba tayari mimi Selemani ndio nitakayokilipia, lakini naomba uondoke. Kilomita zimesoma dada, nenda.
Selemani, huyo mwanamke ambaye anayekufanya kwamba mpaka uweze kuniacha mimi na kunitukana hivyo, utakuja kujutia. Umezoea kunitukana kila wakati na mimi huwa nanyamaza tu, lakini tambua ni upendo wangu wa dhati kwako ndio unaoniweka kwako kila wakati. Selemani, mimi sina mkosi wowote. Sasa utapataje kazi kwa kukaa ndani tu? Ukitoka unaenda kwa washikaji, utawapata wapi kazi Selemani? Kwa nini unapenda kunisingizia? Mimi sipendi.
Mimi mwenyewe sipendi kabisa, yani sipendi kukuona. Nikwambie mara ngapi hawa eh? Mbona unamganda mtu kama kidonda ndugu bwana? Nimesha kuondosha, unataka nini tena kutoka kwangu? Eti huko nje kuna kina Selemani wengi, unaweza kuparamia yoyote unayemtaka, lakini siko peke yangu bwana. Mwangalie yule, macho yake kama vidonda. Kwanza nilitoka na wapi na wewe? Yaani nikikutizama vizuri umezeeka kama nini yani? Ha? Mwangalie nywele zile utasema nini sijui. Hebu toka bwana.
Selemani, mimi nakwenda, lakini tambua kwamba haitakuja kujitokeza tena ukaniona na kulilia. Selemani, umenizalilisha vya kutosha. Nashukuru.
Mshikaji wangu, vipi bwana? Kijiweni umepotea. Una shida gani weye? Selemani, wenzako twatafuta kazi, twapata kazi, twakutafuta uje upate kazi, we mwenyewe uonekani. Nini kwani wakumbwa na nini weye? Hutaki kazi weye? Selemani, wakaa ndani tu na ule mwanamke wako mwajifungia ndani, ndo tuseme mwananiyo kila wakati. Halafu wewe ukipiga simu wataka pesa. Sasa pesa zitatoka wapi? Wamwomba mwanaume mwenzako pesa, wategemea zitoke wapi? Unajua mimi na wewe sikuelewi ama nini yani? Sasa maana yake nini hiyo kuniambia hivyo? Sikiliza nikwambie wewe, yule mwanamke niliyekuwa naye alikuwa ni kigundu, sio kwamba mimi nilikuwa nakaa ndani. Najikuta tu nishakalisha tako niko pale ndani. Najikuta ubongo haufanyi kazi vizuri, nishakaa ndani. Wewe rafiki yangu, wewe unashindwa kuona kabisa kwamba mimi nimelogwa. Mimi wa kukaa ndani mimi kwani utumbo jamani? Hata kucheza cheza sichezi. Sasa wewe ulikuwa ndugu yangu na ukuja kweli kuja kunitoa kule ndani. Ulitegemea nani aje nikomboe katika lile jaribu nililokuwa nalo? Tatizo lako wewe bwana kalibandika. Yaani watu wa huyu waingiza huyu. Juzi ulikuwa na Aisha, jana ukawa na Amina.
Leo ukawa na huyu Hawa. Sasa mimi nitakuja kukukomboa wapi? Najua yupi kakukoroga weye. Inabidi urudi nyumbani kwenu kule kwa mama yako. Mwambie mama yako mazambi unayoyafanya. Umegeuka wewe ni kama yani uko mjini Sodoma na Gomora, kule ndo ndani kwako kwajulikana hivyo. Yaani wewe wabadilisha wanawake kama unabadilisha nguo. Sasa wewe wataka nikukomboe na yupi? Amina, Aisha ama Hawa? Unanongwa weye. Yaani Miki, ndo maana mi nasemaga una kichwa kama pampula. Mimi hao wanawake wote unaonihesabia vipi bwana? Mi mtoto wa kiume, mi jemedari. Eh? Vipi bwana? Tena hao ni wachache sana. Huyu Hawa huyu ndo kaniekea kijanaba. Yaani kila kitu nitakachokitafuta hata kupata vizuri sipati. Nikiitwa kwenye kazi basi wele, sielewi ninachoulizwa. Nimekuwa pale tu natoa macho. Huyu Hawa huyu ndo tatizo. Alafu weye ulivyokuwa unamendea Hawa, nishamfukuza sasa, nenda na wewe. Huyo Hawa ndo mwanamke aliyekusaidia sana weye. Leo wamwita nani? Wasema mie nilikuwa na ntamani. Nikaanze sasa kuanza kubeba virusi vyako. We Selemani wewe, Selemani wewe. Chunga mdomo wako wewe, utachunda. Alafu weye Selemani, wewe mtoto wa kiume, lakini mijineno yako wewe kama mtoto wa kike. Sikiliza nikwambie, kama umemfukuza Hawa, anguko lako laja. Sasa chumba utalipa na nini? Wakati msichana tembeza mchicha yule mpaka ataka kutoka upara kwa beseni la mchicha. Alafu wewe mshikaji wangu unazingua, Miki unazingua. Mwangalie vile kichwa utasema nguo yenye matundu. Wewe kama ukudondosha kwa mtoto, wewe ulidondoshwa dondoshwa ubongo wenyewe hata kama unao sijui. Ngoja niondoke zangu. Mshikaji sio chochote wala sio lolote. Fala we. Nenda bwana weye, fala mwenyewe. Ndo maana watembelea kichwa cha dagaa, mwili wa nyumbu. Sasa akili utazitoa wapi? Mwangalie vile. Utasema mwanaume jamani, hata sijui hao wanawake wakorogeka na nini. We mwenyewe sio chochote sio lolote. Pumbavu kabisa. Yaani wakaa hapa wantukana mie. Takupaka matope mie, we unjui mie. Mie ndo Mikidadi.
Hebu tulia bwana, usije ukaniletea uchuro. Kwani nani alikupeleka kwa huyo bwana? Bwana umebeba vitu hapo ukajidai kwamba unaenda kuolewa. Si ndio hawa? Nilikwambia tuchange hata hela tuweke katika hichi chumba. Jamani, tutengeneze mazingira kama wadada ambao wamepanga geto. Mwenzangu ukajibeba, mwanaume si ndo huyu? Ukaenda ukamrukia mwanaume na nini, ukaanza kujidai kwamba wewe ndo unampenda sana. Angalia sasa alivyokutenda. Unakuja hapa unalialia, unajiliza nini? Unajiliza nini kwa tumepata msiba? Shoga yangu, sikiliza nikwambie. Usipojipanga wewe watakucharua, na nakwambia tena watakutoa macho. Na utatoka kengeza mwaka huu.
Usiseme hivyo Abi, nilitegemea wewe ndo uwe karibu na mimi. Abi, hebu tizama. SELE kweli wakunijibu maneno kama yale? SELE nanitukana mimi kwa yale yote ambayo nimemfanyia SELE. Nimejinyima mimi ili aweze kupata SELE. Watu wengi wameniambia Selemani sio mwanaume, lakini mimi nimesimama naye kwa sababu nilikuwa nampenda. Hebu angalia alivyonitenda. Yaani amenifanya mimi kama vile mtu ambaye sijielewi. Usiniseme hivyo Abi, wewe ndio rafiki yangu pekee, nahitaji msaada kutoka kwako.
Msaada huo msaada gani jamani? Wakati ulienda mwenyewe, mtoto akililia wembe mpe ajikate. Huo wembe akitoka damu ndipo atakapojifunza zaidi. Hawa wewe huna akili, huna akili hata kidogo. Mama yako ateseka, bora hata ungempa hizo hela mamako akala. Mama yako anateseka nakwambia pale kupita maelezo. Lakini wewe yani uko unamlea mwanaume, mwanaume ambaye hebu angalia alivyokutukana. Nishakwambia yule mwanaume wako yule sio chochote sio lolote. Ukaenda ukamwambia kwamba Abi amesema wewe sio chochote sio lolote. Yako wapi? Kiko wapi? Leo uko kwa Abi nikusaidie? Mie nikusaidie? Leo nimekuwa mtamu, nimekuwa mzuri. Utarudi huko huko kwa SELE. Mimi kwangu njia zimefungwa.
Usinifanyie hivyo Abi, tafadhali. Ni kweli nilikosa, sikutakiwa kwenda kusema chochote, lakini unajua ni mapenzi niliyokuwa nayo kwa yule bwana, nilishindwa kujizuia. Abi, naomba nionee huruma, sina hata mahali pa kulala. Na kuelewa rafiki yangu hayo yote unayoyazungumza, lakini nisaidie kwa sasa, sina sehemu ya kulala na siwezi kwenda nyumbani kwetu. Unajua mama yangu yuko kwenye chumba kimoja, Na ameolewa tena. Nitawezaje kwenda tena kule?
Bibi we, sasa unataka mimi nikupeleke wapi? Ulale na mie hapa? Na mie mchumbangu anakuja. Mpenzi wangu la Azizi nyongo mkaliaini kalikalia mpaka likapasuka. Na mimi nimeshikwa nikashikamana tena. Nikuombe tu, naomba uondoke. Msaada leo haupo. Unaweza kwenda kuomba msaada popote, lakini hapa jamani hakuna msaada.
Nitafanyaje mimi?
Nini bwana, mbona unanipiga? Kwani vipi?
Unasema nini wewe Sidiki Wembe? Sina kudai wewe. Yaani nakudai hela yangu. Una kazi ya kuvaa na kupendeza. Kulipa madeni ulipi? Nataka pesa yangu. Alafu juzi umeuwasha moto huko, ukasema kwamba umwogope Aisha. Nataka pesa yangu leo sasa hivi.
Jamani, kwani haturuhusiwi kuvaa mpaka tulipe madeni? Benki inadaiwa, nchi inadaiwa, mtu binafsi anadaiwa. Lakini wewe hivi, wewe Aisha una shida gani? Kwanza umenitangazia mtaa mzima unanidai. Sijakataa kuwa nadaiwa, lakini siwezi kuacha kupendeza. Kwa nini nifanye hivyo? Napenda kupendeza. Kama ni deni lako nitakulipa. Una shida gani wewe mwanamke? Yaani usinione tu nimependeza. Yaani bwana wangu amenipendezesha, anataka kunichocha. Unaniganda kama kitu gani yani?
Mwajei, nisikilize vizuri wewe. Kama una bwana mwenye pesa mwambie akulipie madeni. Unakopa mtaa mzima, kwani nisikutangaze wewe nani? Nani wewe nikuulize? Mwajei, deni langu ni la leo. Deni langu umekaa nalo muda gani? Hujarejesha pesa yangu. Unataka nije kwako nimekupigia magoti? Nikikudai tu unaanza kupanda juu. Urafiki tulikuwa nao mpaka ukavunjika kwa sababu ya deni langu. Nataka pesa yangu dada. Nitakuja kukuvua mawigi, nitakuvua nguo, utatembea mtupu. Na watu watasema kwamba Aisha mchokozi. Lakini nitakuwa nimeshapata pesa zangu.
Nimekuelewa Aisha, lakini hutakiwi kufika huko kote. Kama ni deni nitalipa. Deni lenyewe shilingi ngapi jamani? Nadaiwa shilingi 20,000 nazalilika namna hii. Nitajitahidi kumwambia bwanangu aweze kukulipa, kwa sababu nimechoka kuzalilishwa. Nimechoka kuvuliwa nguo kila wakati kwa sababu 20,000. Nitajikaza. Ni deni lako najua, lakini haipaswi kuwa namna hii hata kidogo, hata kama unamdai mtu. Nini jamani, tusipumue?
Hebu nisikilize we tumbili, mfupi kama kimba la asubuhi. Tafadhali pesa yangu nipate. Inatoka kwa bwana, inatoka kwa danga, inatoka kwa nyonya damu, sitaki kujua. Lakini Aisha, ninachokitaka ni pesa yangu kesho asubuhi. Nimekupa masaa 12. Pesa yangu niwe nimeipata. Umenielewa vizuri Mwajei? Sasa na huo ufupi wako nitaukandamiza, utakuwa ufupi zaidi. Nimechoka kukudai. Ulipokuja ulikuja mwenyewe, yani ulikuja kwa furaha, lakini kulipa matanga nitakunyoosha.